Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mara nyingine niko kwa kina Toto Ammar ama kwa mamake Ammar. Nilikuja mimi mara kwanza kuja kutoa video baada ya kuitwa na mamake kulingana na hali ya Ammar ambaye kwamba ana ugonjwa wa moyo, moyo wake una tundu na mapafu yake yamtatiza mpaka rangi yake kimwili, ulimi wake na vidole vyake vimebadilika rangi, bali hata akilala hawezi kuinuka kuketi mpaka mwite mamake, na hata akibebwa pumzi ziko juu kulingana na tatizo la moyo wake. Mwenyezi Mungu amfanyie takhfifu, Mwenyezi Mungu ampe dawa apoe, na mamake Mwenyezi Mungu ampatie subra. Baada ya kutoa video yangu ya kwanza, walillahi alhamdu, mmesimama watu tofauti tofauti, kwa kila mtu kushiriki kwa kile alichojaliwa na Allah tabaraka wa taala. Na kwenye mchango huu mliochangia kuna Waislamu na kuna wengine ambao kwamba si Waislamu. Ina maana ya kwamba kwa mchango mliochangia, mimi nimekuja hapa kwa mamake Ammar kuja kumfikishia amana ya 400,000. Amana ya 400,000 hii hapa iko tayari, ambapo kwamba hii ni moja na hii ni mbili na hii ni tatu na hii ni nne, kwa kila yule ambaye kwamba ametabaruku kwa chake. Bali sitoshi, kuna na mmoja aliyojitolea peke yake, Mwenyezi Mungu amjazie kila la kheri, aliweza kutoa 200,000, itakuwa 500,000 na 600,000 hizo. Kwa hivyo tuwashukuru sana kwa kila ambaye kwamba amesimama kwa hili. Mwenyezi Mungu awabariki sana, Mwenyezi Mungu awatimizie mambo yenu, Mwenyezi Mungu awafurahishe fi dunia wala akhera. Kwenye mazito mliokuwa nayo Mwenyezi Mungu ayafanye mepesi, kama mlivyomsaidia mama huyu pamoja na mtoto wake, na Mola wetu atusaidie sote kwa haya ambayo kwamba tunayafanya. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Hapa tumkaribisha naye mamake Ammar aweze kuzungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ni mama Ammar, nawapa shukrani Waislamu wenzangu, ndugu zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu, mahirimu zangu. Asanteni, shukrani sana, na bado nahitaji msaada kwa sababu bado pesa zangu hazijafikia. Inshallah Mwenyezi Mungu atawapa nguvu, Mwenyezi Mungu atawajalia kheri, Mwenyezi Mungu atawazidishia imani, muzidi kufanikiwa inshallah, na mimi muzidi kuniongezea. Asante, shukrani tena.
Mpaka hapa tunasema ni shukurani kutoka kwa mama, na nyinyi Mwenyezi Mungu awabariki sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابها حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ هل.